Okay, shalom. Kwa majina ni Joyce Kariuki, mamake Steve. Kama vile mnamjua huko mtaani, vile anajulikana kama Bad Malo. Leo nimeamua kutembea kidogo kwa huyu rafiki yangu. Nimeonelea niende nimjulie hali na niangalie nione kama naweza pata ushauri kidogo kulingana na yale mambo yangu imekuwa ikiendelea. Ndio nimeonelea nikuje tu nione kama nitapata ushauri, kwa sababu ni rafiki yangu wa kitambo. Kama mjuavyo, ukiwa na shida mtu hajiwezi akiwa peke yake, lakini kama uko na marafiki kidogo, pia wakati mwingine huwa wanasaidia, kwa sababu huwezi kaa tu peke yako. Lazima ukuwe at least uko na mtu wa kukupatia mashauri wakati maybe kumekuwa kubaya, tunalia pamoja. Sasa mimi vile chenye kimenileta, nimekuwa na shida. Although sio mara yangu ya kwanza kukuja kwako kukuomba mashauri, nimekuwa nikikuja. Lakini sasa hivi vile tunaongea, saa hii nyumba yangu imekuwa worse. Hatuelewani na babake Steve. Ukweli hatuelewani. Nyumba imeporomoka.
Wa?
Saa hii vile tunaongea, ashanifukuza. Yes, ashanifukuza.
Hauko kwa nyumba? Wa, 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 wa. Sasa anataka aje?
Kukosana yenye tumekosana enyewe ni jambo mrefu, ni jambo ngumu, lakini si unajua tu baba Steve mara mingi yeye hukuwa anakasirika haraka na ako juu. Yaani si unajua tu yeye ni kama simba kwa nyumba. Sasa hajawahi acha. Saa hii hata ndio imekuwa worse.
Si mimi nafikiria aliwacha hizi tabia zake za kukupiga, kukudharau, kulala nje. Hajawacha. Sasa wewe ni rafiki yangu, ulikuwa unataka namna gani akijamii?
Si nimekwambia tu mimi nilikuwa nataka nione kama unaweza nipatia mawaidha nitafanyaje. Mimi sitaki kutoka kwangu. Ndio kunirusha amenirusha nje. Lakini ile miaka nimekuwa na yeye sifai kuwa natoka kwa hiyo nyumba.
Mumeishi na yeye miaka ngapi?
Zaidi ya miaka 15.
Sasa hii miaka yote 15 mtu anakufukuza uende wapi? Sasa hivi uko na watoto eh? Moja, mbili, tatu. Hao watoto wote watatu anataka ubebe mizigo uende nazo wapi? Hizo ni mizigo zake anafaa alee, akae nazo hapo. Si ati akutupe nayo. Mimi ile kitu ningekupea ushauri, usitoke kwa hiyo nyumba. Unaenda wapi saa hii? Na miaka yako hii, unaenda wapi?
Sasa mwanaume akikwambia toka, sitaki kukuona, utaendelea kukaa hapo?
Eh? Mimi wacha nikwambie. Eh? Eh? Fungua macho. Unajua wewe pia umelalia masikio sana.
Aje sasa?
Eh? Fungua macho uone hivi. Ubaya wako utakangi kusaidiwa.
Na ndio maana nimekuja unisaidie. Sasa nitalala nje hadi lini?
Sasa unajua mimi sijui kama ile suggestion nitakwambia kama itakusaidia.
Sasa ni kama gani?
Eh? Juu mimi niko na suggestion nyingine tofauti, lakini wewe unajua si unapenda kwenda kwa watu wa kuomba wa kuomba. Na watu wa kuomba siku hizi hata hakuna kitu wanasaidia mtu.
Enyewe kuomba naye nimeishi kwa kuomba. Hata juzi nilikuwa nimeleta pasta.
Sasa ona, alikuombea
Hata akaombea mtoto, akaombea Steve, akatuombea.
na ulifaulu vile alikuombea.
Bado sijaona mafanikio, lakini sasa sijui yani.
Sasa wewe ndio ninakwambia vizuri, fungua macho na usilalie masikio mwenzangu. Umelalia masikio na macho miaka mingi. Fungua sasa macho uone. Eh?
Sasa
Wewe umeenda kwa mwombaji wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka unaenda hata wamefika 10 na hakuna usaidizi umepata.
Nifanye aje sasa mimi?
Eh? Mimi ile kitu ningekupea advice. Eh? Kama utakubali nikusaidie, nikupeleke kwa mtu wangu, mimi huwa ninaenda kwake akusaidie.
Pasta.
Si pasta, si nimekwambia wachana na maneno ya watu wa pasta. Usikii? Mganga.
Mganga.
Eh, si hawa ndio wanaokolea watu jahazi haraka haraka shida kama hii yako. Si mimi nataka nikupeleke akupeka dawa ile itafanya nini?
Oh.
Atatengeneza hii mwanaume, hata huu utaona hiyo shida unaona kila saa hapa mashida mashida, mnakorofishana kwa nyumba.
Na sitafukuzwa.
Hautafukuzwa.
Juu mimi hiyo kufukuzwa.
Unajua dawa si kama maombi. Dawa inafanyanga haraka haraka. Maombi inakaa kitambo, uombe, uombe. Vitu zinaenda polepole zinazivuta. Mimi nataka nikupeleke mahali utaenda kitu ifanye faster.
Aki tuende lini jamani?
Niko na mtu wangu nitakupeleka, ni mganga. Hata mimi ndiye alinitengenezea baba ya watoto.
Ni
Unaonanga sisi tukikosana.
ndio maana naonanga unakaa vizuri tu. Sijai kuja nikakukosa by the way.
Mama, si unaonanga hata ananinamia. Everything I say it goes through. Everything I say it goes through. Yes. Hmm? Wewe nataka nikupeleke huyo, si mbali.
Nikuje lini? Ni mbali.
Nataka nikupeleke akutengenezee dawa akupee. Kila kitu utakuwa unasema huyo mwanaume atakuwa anatii. Na hata vile tu utatoka huko urudi kwa nyumba.
Eh?
Hiyo mawazo yote alikuwa ameongea kusema atitoka kwa nyumba. Sasa itakuwa hata imesahaulika, haitakuwa. Utaishi na huyo mtu akikupea heshima.
Tuende lini sasa?
Jipange. Lakini sasa hakuna kwenda mkono tupu. Eh. Hakuna kwenda mkono tupu. Tafuta pesa 10,000 nikupeleke. Hmm? Tafuta 10,000.
Sasa 10,000.
Yes.
Surely 10,000 sasa nitatoa wapi?
Mama, si unataka usaidizi?
Hmm?
Si unataka usaidizi? Eh? Na hii ni kitu ya haraka. Hmm? Na hata huyu anachaji vizuri kidogo, wengine wanachaji hata 20. Eh? Enda hata kama ni kwa chama, kopa pesa, utalipa polepole.
Okay.
As long as utakopa pesa na ukae kwa nyumba, utapata ya kulipa.
Ni sawa. Okay, ni sawa, ni sawa, nimekusikia.
Eh.
Wacha nifanye hivi.
Mtu atakusumbua mpaka lini?
Kwa sababu nimehangaika ya kutosha, wacha niende, nikae chini, nifikirie. Nikishafikiria, nianze kutafuta hizi pesa. Na nitakuja unipeleke.
Wewe ufanye uamuzi wa haraka. Ukiendeleanga kufikiria, utatupwa nje na mizigo.
Mimi tayari nimetupwa, nimetupwa. Sijalala, niko na siku 3. Sijui ni 3, nimelala nje.
Sasa ona umeshalala nje siku 3. Ilikuwa inafaa hata before akutupe ukujange mapema. Sasa unangojea mpaka utupwe.
Sasa si unajua nilikuwa nasimama na maombi.
Ah.
Nilikuwa nasimama na maombi.
Maombi, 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 maombi hatukatai. Lakini sasa maombi si unajua inafanya polepole. Hata Mungu anasema jisaidie ndio nikusaidie. Ah. Mungu anasema jisaidie ndio nikusaidie. Wewe unakaa hapo. Wewe fanya hivi. Eh?